Fardhi kifayat ni hizi ilmu za dini. Utakutia katika kila ilmu utakutia pale hukmu ya hukmu taallumihi, hukmu ya kuisoma elimu hii, kwa mfano fiqhi, labda hadithi, tafsiri ya Qur'an, sira na kadhalika. Utaambiwa kwamba hii kuisoma ni katika furudhul kifayat, ni katika fardhi za kifaya, fardhi za kutoshelezana. Kwa maana wakiwapo katika mji watu wanaozifahamu elimu hizi, basi watu wote wanaondokana na yale madhambi na makosa. Lakini kama hawapo, basi jamii nzima hiyo inaingia katika makosa mpaka wachukue hatua za kusoma na kusomesha, basi hapo ndipo watapoondokana na dhima hiyo. Kwa hiyo hapo tunaona umuhimu mkubwa walionao maulama, kwa maana wao wanabeba dhima zetu sote, sawa eh? Wanabeba dhima zetu sote, wanatuondoshea majukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hizi elimu za sekula pia ambazo zinahitajika na wanadamu, kwa mfano elimu ya udaktari, sawa. Lazima katika jamii kuwepo watu ambao wanafahamu mambo ya tiba hizi, kwa maana itapokuwa hakuna mtu ambaye anaifahamu mambo haya na watu wakawa wanaumwa, hakuna wa kuwatibu, basi nyote sote tunaingia katika makosa. Kwa nini? Kwa sababu hatujasoma, hatujatumia akili alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo elimu kama hizo, elimu za handasa, kwa maana engineering, watu wakitaka kujenga lazima wapate wataalamu wawachoree na wawekee miundo mbinu ya kusema kwamba hapa patahimili, hapa hapahimili na kadhalika, ili watu wasije wakapoteza na roho zao kwa majengo ambayo hayana viwango. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya mifano ya hizi ilmu ambazo nazo zinaingia katika hii furudh alkifayat, fardhi kifaya. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sisi tunaposoma au hata vijana wanaposoma masomo haya hata ya sekula na kadhalika, basi tuweke pia nia hizi za kuondosha ujinga katika nafsi zetu, lakini pia tuje tuwe ni wale ambao wanaobeba dhima za Uislamu katika milango hii. Maana wewe ukishasoma ukajua, umekwenda pahala hakuna anayejua, basi maana yake wewe tayari umeshawaondoshea dhambi wale, umeshawaondoshea dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni fadhila iliyoje hii, ni fadhila kubwa taban, kwamba wewe ukienda tu pahala, basi pahala watu washaondokewa na dhambi, basi wewe ni mtu wa thamani kubwa kabisa. Kwa hiyo wanasema wanazuoni kwamba liannahuma min shi'ari al-islam adh-dhahira, kwa sababu adhana na iqama ni katika alama za wazi za Uislamu, sha'air al-islam adh-dhahira, alama za Uislamu ambazo ziko wazi. Kwa hiyo fala yajuzu ta'tiluhuma, kwa hiyo haifai kuziondosha hizi, haifai kuziondosha hizi adhana na iqama. Labda ikaambiwa adhana zinakera watu bwana, kwa hiyo tuziondoshe, pasiadhiniwe kabisa, adhinini ndani ndani tu. Hapana, kama ilivyo katika baadhi ya miji Allah atufariji Waislamu katika miji, baadhi ya miji huko ulimwenguni adhana zimepigwa marufuku, sawa Allah asitufikishe huko. Kwa hiyo adhana ni alama za wazi kwamba sehemu hii kuna Uislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda kupigana vita katika miji mbalimbali, basi panasikilizwa kwanza, kuna adhana inasikilikana katika mji huu. Kama hakuna adhana, manake mji huo bado haujawa ni mji wa Uislamu. Sasa kunapopiganwa vita mpaka mji ule ukawa unasikilikana adhana, basi ushajulikana kwamba huu ni mji wa Uislamu, watu wanasonga mbele.
Naona eh? Alama kubwa ya kwamba mji huu ni wa Uislamu ni adhana. Sawa eh? Kwa hiyo haifai kabisa adhana hizi kuziacha. Adhana zitakiwa zihuishwe, na kila adhana zikiwa nyingi katika mji, hiyo ni ishara njema kabisa. Kwa hiyo tuendelee na kuhuisha shaair hizi na matukufu haya na alama hizi za Uislamu, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa leo tufikie hapo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.